Baba, moyo wa moyo, sifa zote mpe Baba. Moyo wangu, moyo
Sifa
yote mpe Baba. Moyo, moyo Baba, sifa zote Duniani kuna milima na mabonde ninasumbuka.
mpe Bwana.
Mungu Baba nisaidie, sifa zote nilete nyumbani.
Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
Moyo ye
Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
moyo, Duniani kuna milima na mabonde ninasumbuka. Mungu Baba nisaidie, sifa zote nilete nyumbani.
Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
Moyo Baba, Bwana, oh,
Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
Nyumba ikijengwa siku moja imalizike. Moyo wangu usisahau, sifa zote ulete kwa Baba.
Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
Moyo, moyo, Bwana, moyo Baba,
Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
Nyumba ikijengwa siku moja imalizike. Moyo wangu usisahau, sifa zote nilete kwa Baba.
Moyo wangu,
Moyo, moyo,
sifa zote mpe Bwana.
kwa Baba.
Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
Moyo Baba, Nilipotoka kule Mombasa sikujua niende wapi. Mungu Baba umetenda, sifa zote nalete nyumbani.
Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
Moyo Baba, moyo, moyo Baba, ewe
Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
Nilipotoka kule Mombasa sikujua naenda wapi. Moyo wangu nisaidie, sifa zote nilete nyumbani.
Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
Moyo Baba,
Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
ah, Oh. Moyo wangu usilale, sifa zote mpe Baba. Moyo wangu usilale, sifa zote mpe Baba.
Moyo wangu,
Moyo Baba,
sifa zote mpe Bwana.
Moyo, moyo babangu,
sifa zote mpe Bwana.
Safari imeanza na sijui ni
Ukumbuke mabinti wetu Bwana, ukumbuke wasichana wetu, chagua wahubiri hapa, chagua vijana wa Pokea, pokea. Ndio hiyo, ndio hiyo inatembea. Ndio hiyo. Yes, Lord. Pokea neema, pokea anga ya kuongezeka na kupanuka. Kuna vitu viwili vinapeanwa sasa, anga ya kuongezeka na kupanuka. Bwana amekumbuka hii madhabahu. Oh my God. Waimbaji, pokeeni roho ya kuponya. Wanabiashara, pokea roho ya kupanuka. Pokea anga ya kuongezeka. Yes, Lord. Take, take, take. Chukua, chukua pale. Chukua, ndio hiyo. Chukua, umeshaikamata. Umeshaikamata. Ndio hiyo. Ndio hiyo, chukua hapo. Chukua, chukua, ndio hiyo. Ushaikamata, chukua. Yela baba baba baba. Shelelelelelelele. My God. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Inua mikono yako, mwambie Bwana asante. Oh yes Lord, mwambie tu Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa neema hii. Mwambie Bwana asante kwa kibali. Mwambie Bwana asante kwa kuitika ombi langu. Mwambie Bwana asante kwa kuitika ombi langu. Mwambie Bwana asante. Oh. Yeah. Mwambie Bwana asante kwa kuitika ombi langu. Mwambie Bwana asante. Yes Lord. Yes Lord. Yeah. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa kuitika ombi langu. Mwambie Bwana asante kwa kunikumbuka. Mwambie Bwana asante kwa kukumbuka maisha yangu. Mwambie Power, power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood. Oh, there is power, wonder working power in the blood. Yeah. Oh, yeah. In the precious power, power, wonder, yeah. Oh, in the blood. Yeah, wonder working power in the precious blood. Oh, there is anointing, anointing. Inua mikono yako sasa. Oh, yes, Lord. Yeah. There is anointing, anointing, wonder. Yeah. Oh, there is anointing. Wonder working anointing in the blood. Oh, oh, hallelujah. Ula baba, hebu nena na ndimi dakika moja. Speak in other tongues. Speak in other tongues. Rabakotaka yalaba. Yenderebo shakatalaba. Enderebo sharibakota. Enderebo zaribaketa. Inderebo shalabalaba. Enderebo shakatalaba. Indaribaribaketa. Inderebo shalabalaba. Inderebo zakatayande. Somebody speak in other tongues. Somebody speak in other tongues. Somebody speak in other tongues. Yes, Lord. Oh, oh. Hallelujah. Bwana ni wewe mtawala wa maisha.
Hallelujah.
Hallelujah. Bwana ni wewe mtawala. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana ni wewe mtawala wa maisha. Baba, ninakubariki kila mmoja ukiwa umeinua mikono yako na umefunga macho yako. Baba, nasema ni asante kwa neema na msaada wako katika madhabahu hii. Ninakushukuru kwa sababu ya kutukumbuka tena na neema yako ya kipekee zaidi katika hii anga. Jina lako libarikiwe kwa sababu ya wingu la kuongezeka na kupanuka ambao umeachilia katika hii madhabahu. Asante kwa mizigo mizito ambayo imetoka na visilani vimeondoka. Asante kwa vile umepanda mbegu mpya kwa watu wako Bwana katika maisha yao. Ibarikiwe jina lako, maana haulinganishwi na chochote na jina lako ni zaidi ya majina yote. Baba, uwepo wako tunaomba uendelee kusalia katika hii madhabahu na utushikilie mpaka kule tamati tukaona ushindi wako. Tumekataa mipango ya shetani na njama zake zote, tukiachilia malaika wa vita kona zote za maisha yetu, tukifungua mateka wote, tukiwaweka huru, tukiachilia neema na upako mpya katika maisha yetu. Na siku ya leo Bwana, tukiitangaza ya kwamba ni siku ya kupenya, ni siku ya watu kuingia anga zingine tofauti, ni siku ya maisha ya mtu kubadilika. Barikiwa wamama walio hapa, wazee, vijana, watoto na wengi ambao wanajiunga nasi kupitia mitandao na sehemu tofauti za dunia hii. Nalo jina lako likabarikiwe likainuliwe. Asante maana Bwana umetupenda, Bwana umetupokea, Bwana umetuondolea dhambi na makosa, umetuondolea udhaifu, umetuondolea changamoto, na neema yako ni nyingi. Tunapoendelea Bwana, wacha tuone ushindi wako. In Jesus' mighty name we pray and we believe. Amen and amen.
Amen.
Ungepigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Alafu unapoketi chini, kuna watu tu wanakuanga wana neema. Unaweza tu mtolea Bwana sadaka yako tu. Najua umetoa sadaka, lakini unaweza toa tu ya kusema hiyo neema nimepeleka kwangu nyumbani.
Amen.
Kama wewe uko hapo, kuja kwa hiyo kikapu, sunguka, utakuja hapo uweke hapo. In Makofi mazuri na ukae chini.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu ukae chini na Mungu akubariki.
Amen.
Kuna watu tu huwa wanachukua neema zile ambazo wale wengine hawazioni. Kwa hivyo ukihisi kutolea Mungu sadaka kwa kile kinaendelea kutendeka hapa katika hii madhabahu, kimbia kwa hiyo kikapu, na kama ni kwa M-Pesa utume tu kwa M-Pesa, na Mungu wa hii madhabahu na akakubariki katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, nisaidie na unibariki, nikutumikie miaka yangu yote.
Bwana Yesu, ninakupenda, nisaidie na unibariki, kutumikie miaka yangu yote.
Nimekataa shetani na kazi zake zote.
Nimekataa shetani na kazi zake.
Siku ya leo onekana katika maisha yangu.
Siku ya leo onekana katika maisha.
Kuna watu zunguka tu, ukuje tu hapo, weka kwa hapo. Kuna watu tu wanajua kutapu neema. Amen. Nataka tuende moja kwa moja kumalizia ile operation yetu na Mungu atubariki. Crushing Spirit of Legion climax. Na tumeongea mambo mengi sana kuhusu hii anga, I mean hii roho ambao huwa inajifanya ni kama kitu kimoja, lakini ni mashetani nyingi, na tukasema ya kwamba ni spirit that I mean is combination of powers. Ni maadui wengi huwa wanakuja kupigana na mtu mmoja, na kama basi hatapata kuelewa kama ameshikwa mateka, basi kuna kisilani nyingi sana itaenda kutendeka kwake. Spirit ya Legion ni nini? Ni wachawi wengi wanaokuja pamoja kwa sababu ya kuroga mtu mmoja.
Aha.
There are many witches who combine forces to come and fight one person. Yeah, it's okay. Endelea kutoa sadaka. Wale ambao kama unakuja utazunguka hivi kamera zote, ukuje utolee sadaka pale. Ni ya kushika hiyo neema. Haujui wewe. Yesu siku moja aliwatembelea akajua, akasema ole wenu nyinyi msiojua wakati wa kutembelewa. Ole wenu nyinyi msiojua wakati wa kutembelewa. Wakati hamjui wakati Mungu amekuja. Yesu akawakemea akasema ole wenu nyinyi msiyejua majira ya kutembelewa. Kuna watu ambao wanachukuanga neema wanapeleka kwao nyumbani. Kuna watu wengine ni maspectator tu. Mungu anakuja hawajui kama amekuja na hawajui jinsi ya kumtreat anapokuja. Mungu akikuja, kitu ya kwanza huwa anafanyiwa, watu huwa wanatoa dhabihu, wanawekelea kwa madhabahu, wanasema tumejua ni wewe umetutembelea, tumejua ni wewe umetubadilishia mbingu, tumejua biashara zimebadilika, tumejua ndoa zimebadilika, maana tumekuona na macho. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hivyo tunaposema kuhusu roho ya legioni, ni wachawi wengi huwa wanaungana pamoja, na ni kwa sababu ya kuattack just mtu mmoja.
Amen.
Na ni vizuri uelewe ya kwamba it's one thing to fight one enemy, it is another thing to fight multitudes of enemy.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Msichana mmoja hapa alikuja, alikuwa ametoka Machakos. Msichana tu mzuri, amesoma, ako na kila kitu, ako na madigrii nyingi. Akakuja hapa akitafuta msaada wa Bwana. Kwa hivyo tulipokuwa tukimwombea, sababu alikuwa amekaa bila, anasumbuka, aendelei, kwao kumekwama. Basi tulipokuwa tunamuombea, yale maroho yakasema, sisi ni wanaume wa hiyo area, tuliungana pamoja tukachangisha pesa zikafika 50,000 ndio tupate kumkamatia destiny yake. Tumoja aseme amina. Kwa hivyo legioni ni kongamano ya mahadui ambao huwa wanakuja kupigana na wewe.
Amina.
Am I talking to somebody? Na ndio ninakuombea siku ya leo, Mungu akuonee rehema.
Yes. Amen.
Mungu anyamazishe maadui wote.
Amen.
Kama unaamini sema ninapokea hiyo neema.
Ninapokea hiyo neema.
Hallelujah.
Amen.
Legion, there are many sorcerers coming to fight one person. There are many witch doctors who combine effort to come and fight one person. There are many evil altars which are elected to fight one person. There are many sacrifices that have been given just to fight one person.
Aha.
Tumoja sema amina.
Amina.
Wakiona ya kwamba wewe uko na destiny kubwa, basi wataitana wote, na kama wao ni wachawi maskini, wataitana wote kama wachawi wa Makueni wote, Makueni County wote, wanaweza kuwa wamefika maybe 10,000. Waseme kila mchawi toa 100, 100, 100, tuzime nyota ya mtu. Kwa hivyo wakiinua hiyo sacrifices, demonic sacrifices, sitakuchoma ama sitakuweka chini. Sema nimekataa kuwekwa chini katika jina la Yesu.
Nimekataa kuwekwa chini katika jina la Yesu.
So there are many sacrifices erected to fight one person, many altars erected to fight one person. There are many kind of different diseases and sicknesses ambao zinarushangwa kwa watu kupigana na mtu mmoja.
Hallelujah.
Jana tulikuwa tunaombea mtu alikuwa na TB, alikuwa na arthritis, alikuwa na unyonge wa mwili, the same same person tu na ana matatizo mengine nyingi na ni yeye peke yake.
Na amerushiwa hizo vitu vyote vimanifest ndani yake. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu roho ya legioni, ni roho ambao huwa inakuja kwa ufujo sana na wanatumia njia nyingi sana kupiga mtu, na leo kuna mtu anaenda kukombolewa.
Amen.
Ukiinua mikono yako na useme yes, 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 pokea hiyo neema.
Yes, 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 yes.
Marko 5 mstari ule wa 9 to 20, Yesu ndio alileta maujumbe haya katika New Testament. Mtu wa kwanza kuyahubiri alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe, na ndio alikutana na roho ambao inaitwa legioni.
Aha.
Licha ya kwamba kutoka huko kwa Biblia tunaona legioni, lakini Yesu Kristo mwenyewe ndio alikuja kukabiliana na hiyo roho. Na ninaomba Yesu Kristo siku ya leo akabiliane na kila legioni katika maisha yako.
Aha. Amen.
Na kuombea mama ulio hapa, kijana ulio hapa, mzee ulio hapa.
Aha. Aha. Yes.
Yesu Kristo kama vile alikabiliana na roho ya legioni, aingie katika maisha yako leo, akukamatie roho ya legioni.
Aha. Hallelujah. Aha.
Sema Jesus.
Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Marko 5 mstari ule wa 9 to 20. Then Jesus demanded, "What is your name?" And he replied, "My name is Legion, because there are many of us inside this man. Because there are many of us. There are many troubles. There are many calamities. There are many demons. There are many curses. There are many witches inside this man." Oh my God. Jesus commanded them, "Identify yourself." Then they said, "My name is Legion, because we are many.
Aha.
We are many troubles inside this man. We are many curses inside this man. We are many demonic altars inside this woman. We are many calamities. We are many problems." Leo tumekuja kuomba Bwana atusaidie na neema ya kuondoa mashida kwa wingi.
Aha. Yes.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Kila roho ya legioni shikwa mateka leo.
Kila roho ya legioni shikwa mateka leo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Endelea kutusomea hapo.
Basi Yesu akamuuliza, jina lako nani?
Aha. Yesu akamuuliza, unaitwa nani?
Naye akajibu,
Na wao wakajibu akasemaje?
jina langu ni Jeshi,
Mimi naitwa Jeshi. Legioni kwa Kiswahili ni jeshi.
maana sisi tu wengi.
Maana sisi ndani ya huyu mtu tuko wengi. Kumbuka Yesu alikuwa anafanya deliverance, anaombea mtu hapa, anagaragara hapa. Kwa hivyo alikuwa anatoa yale mapepo, akauliza, who are you, you demon? Wakasema jina letu ni jeshi, ni Legion. Aha.
Kisha akamsihi Yesu asiwafukuze hao pepo.
Na wakamsihi Yesu. Kuna mahali umebakisha hapo. Aha.
Jina langu. Basi Yesu akamuuliza, jina lako nani?
Aha. Aha. Aha.
Naye akajibu, jina langu ni Jeshi, maana sisi tu wengi.
Aha. Endelea. Maana sisi tu wengi, jina langu ni jeshi, maana sisi ndani ya huyu mtu ni mashetani nyingi. Tumoja aseme amina.
Amina.
Akiendelea hapo mbele utaona wakisema ya kwamba basi tunaomba usitufukuse, tuelekeze mahali kwa nguruwe. Maandiko inasema Yesu akasikemea zile roho. Zilikuwa 2,000. Yalikuwa ni maroho 2,000 ndani ya mtu. Mtu ana uwezo wa kuwekwa majini milioni 6. Tuliombea mama hapa aliyekuwa amerushiwa maroho milioni 5. Mtu kama wewe ana uwezo wa kuwekwa maroho ya legioni milioni 6. Hii kesi iko hapa, walikuwa ni 2,000. Kwa hivyo Yesu akawakemea, na maandiko inasema wakatoka wakaingia kwa nguruwe. Tumoja sema amina.
Amina.
Akiendelea mpaka mstari wa 20 pale, maandiko inasema ya kwamba yule mtu akafunguliwa, na alipofunguliwa maandiko inasema akamsihi Yesu apate kutembea na yeye. Yesu akamwambia, hapana, usitembee nami, enda uwaelezee watu wako kile ambacho Mungu amekutendea. Na maandiko inasema akaanza safari na akaenda miji 10 akihubiri Injili. Kumbe huyu mtu alikuwa ametumiwa malegioni, alikuweko ni pastor, Alikuwa ni mhubiri, alikuwa ni mtu alikuwa na upako. Watu ambao wanatumiwa legioni sio watu wa kawaida, ni watu walio na neema, ni watu ambao wanaweza kwenda mbali kibiashara, ni watu ambao wanaweza kwenda mbali kihuduma.
Aha. Aha. Aha.
Inua mikono yako, sema ninapokea neema katika jina la Yesu.
Ninapokea neema katika jina la Yesu.
Maandiko inasema yule mwanaume akaanza safari, akaenda kuhubiri, akahubiri miji 10 akitangaza injili ya Kristo. Nimetumwa na Bwana aliye hai nikutangazia siku ya leo, unapoenda kupokea deliverance yako, unaenda kutembea dunia mzima ukimtangaza Yesu Kristo, ukifungua mabiashara, ukifanya kazi kubwa, ukiteremsha neema, kamata ni yako.
Aha. Aha. Amen. Aha. Aha. Nateremsha neema.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Basi huyo mtu akaenda akaanza kutangaza huko Dekapoli.
Yule mtu ambaye alikuwa amewekwa mashetani 2000 akaenda kutangaza wapi?
Huko Dekapoli.
Dekapole inamaanisha 10 cities. Dekapol inamaanisha 10 cities. Akaenda kutangaza kule 10 cities. Akatoka from Mombasa akaenda Kampala, akatoka Kampala akaenda Dar es Salaam, akatoka Dar es Salaam akaenda Kinshasa, akatoka Kinshasa akaenda Pretoria, akatoka Pretoria akaenda Cairo, akatoka Cairo akaenda Malawi.
Aha. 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 Aha.
Kumbe yule mtu ambaye alikuwa amefungwa alikuwa na neema.
Aha.
Na kuunganisha na neema yako leo.
Aha. Ninapokea.
Nasema na kuunganisha na neema yako.
Ninapokea.
Maandiko inasema yule mtu akatoka akaenda kuhubiri mahali panaitwa Dekapol, ile ambayo inamaanisha miji 10. Akaanza kutangaza habari njema ya Kristo. Nimetumwa na Bwana nifungue wahubiri, nikapata kuweka watu wanabiashara huru, nikafungue wasomi ambao wataenda miji kwa miji wakitangaza neema ya Bwana.
Aha. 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 Yes. Hallelujah.
Kama unaamini sema nachota neema.
Nachota neema.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Akaenda kutangaza. Yule mtu alikuwa ametumiwa legioni, akaenda kutangaza habari njema. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu mdogo kwa dunia hii. Wewe sio mwanabiashara mdogo.
Aha.
Wewe sio kijana mdogo.
Aha.
Wewe sio mzee mdogo hapa.
Hallelujah.
Utakapofunguliwa leo, international anointing, neema ya kufanya kazi mbali itakuwa sehemu yako.
Aha. Hallelujah. Aha. Hallelujah.
Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Maandiko inasema akaenda miji yake na watu wakashangaa. People were surprised. This is the man who used to live in tombs. Huyu ndio hata wachawi wale walimroga walishangaa sana. Huyu ni mtu tulimtumia maroho 2000. How comes amefunguliwa? Kuna neema ya kukamata legioni.
Amen.
Nasema kuna neema.
Amen.
Inua mikono yako sema nakamata neema.
Nakamata neema.
Watu ambao wanatumiwa legioni sio watu wa kawaida. No, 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 no. Sio watu wa kawaida. I want to give you 15 strong reasons why they can attack you with this demon of legion. 15 strong reasons why they can attack you with this kind of demons. Number one, they can attack you with the legion when your destiny is colorful. Kama kwa mtu huyu walimtumia yale maroho, maana alikuwa ni international preacher. Kwa hivyo wanaotumiwa haya maroho sio watu wa kawaida. So if they will see your destiny is colorful, they will improvise a way to attack you. Na watatuma roho inaitwa legioni, mashetani ya kukusumbua kila kona. So number one, when your destiny is colorful, they will initiate a demonic attack using powers of legion. Nimekuja kufungua your destiny in Jesus' name.
Amen.
Number two, when they see you as a danger to them, watakapoona ya kwamba ukiendelea hivyo utaendelea, utakuwa danger to them. When they see you are in danger to them, wakati wataangalia waone kisomo yako itakuwa danger to them, biashara yako itakuwa danger to them. Maisha yako, huduma yako itakuwa danger to them. They will improvise a way to attack you through many demons. Somebody say, I'm danger to them.
I'm danger to them.
And I'm not apologizing.
And I'm not apologizing.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Somebody say, my Father, my God, I'm too dangerous for them.
My Father, my God, I'm too dangerous for them.
And I'm not apologizing for that.
I am not apologizing for that.
And today, Legion powers, you must lose me by fire.
And today, Legion powers, you must lose me by fire.
Sema fire.
Fire.
Number 3, reason why they can attack you. When unaweza mtoe tu mweka mahali, it's okay, aache kukusumbua. When they see heaven is planning to celebrate you. Wakati wanaona ya kwamba mbingu imepanga kukusherekea. Kuna watu wako hapa, mbingu hauna habari, lakini mbingu imepanga kukusherekea. There is a celebration. There is a party. Kuna sherehe zimepangwa. Maana mbingu inataka kukusherekea. Na wakati mbingu inasherekea mtu, ni wakati inakabidhi mtu kitu ambacho sio cha kawaida. Naomba mbingu za Jehova ikukabidhi gari ambayo sio ya kawaida.
Aha. Hallelujah.
Ikukabidhi ndoa ambayo sio ya kawaida.
Amen.
Ikukabidhi biashara ambayo sio ya kawaida.
Amen.
Naomba mbingu ikusherekee.
Hallelujah.
Kama unaamini sema yes.
Yes.
So when they see heaven is around to celebrate you, maybe there is a graduation coming on your life, maybe there is a wedding, maybe kuna kitu Mungu amepanga kitendeke kwako, then they will release legion to confuse you and shatter your dreams. Leo tunakufungua in Jesus' name.
Amen.
Number 4, when they see your testimony is around to explode. Wakati wana sense ya kwamba kuna ushuhuda uko karibu kuja kutoa hapa, ufanye watu wengi wampende Jesus. Kuna ushuhuda unakuja kutoa hapa. Oh, niliponywa. Oh, nilikuwa pastor, milango yangu imefunguka. Now they will attack you with the legion. Mzee mmoja amenipigia simu kutoka Mombasa. Akaniambia, mtu alinipigia jana. Akaniambia, mtu wa Mungu, mimi kwanza nisamee, number 1, nisamee. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia msichana wangu alikuja kanisani kwako na ukamuombea. Na huyu msichana alikuwa na shida tulisumbuana nayo for 16 good years. Na pastor, huyo msichana alipokuja your church, shida hiyo ikaisha. Tumoja aseme amina.
Amina.
Number 2, akaniambia nisamee kosa ya pili. Nikamuuliza kosa ya pili ni gani? Huyo msichana wangu anatoka mbali sana, anakuja church kwako. Na anakuja hata saa nyingine na mguu. Na nimekaa nikasema hakuna mtu anaweza kutoka kwangu akuja huko kwako kanisani mahali iko mbali hivyo kama hajaona Mungu. Tumoja aseme amina.
Amina.
Kwa hivyo akaniambia huyo msichana wangu ameninguza, amenifundisha kitu. Hiyo kupenda Mungu kwake kumenizungumzia habari ya Mungu.
Aha.
Am I talking to somebody?
Hallelujah. Yes.
Hiyo kuja kila siku, kila wakati anakuja kutafuta Mungu hapo. Hiyo imeninguza. Kuna kitu huwa unafanya na kinaenda kuwa ushuhuda.
Aha.
Ninaombea mtu ako hapa, kuna kitu utaenda kufanya na kitakuwa testimony.
Hallelujah.
Unaona huyu msichana yeye anaendaga church, hana habari, kumbe anahubiria mtu. Ah, daddy nataka kwenda church. Enda. Mwaka kwenda mwingine, mwaka kwenda mwingine, mwaka kwenda mwingine, another year after another year. Hana habari ya kwamba anahubiria baba yake.
Amen.
Naomba Mungu akusaidie uhubirie watu wa kwenu.
Hallelujah. Amen.
Hiyo kuja Kathekani, kuja Kings Love City, you are preaching to somebody.
Aha. Aha. Hallelujah.
Ninakuombea ulio hapa ya kwamba ibada ya leo utabeba ushuhuda.
Aha. Aha. Hallelujah.
Nasema you will carry a testimony. You will carry a testimony.
Hallelujah. Yeah.
Yeah.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri. Akaniambia mimi wakati nitakuja sasa, nataka kuja hapo kwa kanisa Hapo msichana wangu anakuja, I want to come there.
Amen.
Because nimejua ya kwamba hiyo bidii yako nayo definitely aliona Mungu.
Amen.
Maana hakuna mtu anaweza kuenda hivyo mahali kutoka kwangu kwenda kanisani mwaka kwenda mwaka na anaenda na mguu bila kuona Jehova.
Aha.
Na kuombea ushuhuda.
Hallelujah.
Be a living testimony.
Hallelujah.
Kuwa ushuhuda ulio hai.
Amen.
Sema ninapokea testimony.
Ninapokea testimony.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
So wakati wanaona your testimony is around to explode, they will send legion to you. Kwa sababu kitu kile shetani anaogopa dunia hii ni ushuhuda. Sababu ushuhuda huwa unaleta watu kwa Mungu. Mungu akikutendea kitu usiwahi nyamaza. Endaka ukisema ni Jehovah, he has done for me.
Amen.
He has done to me, he has done for me, he has done for me.
He has done. He has done for me.
Emmanuel, he has done for Emmanuel, he has done.
He has done for me. He has done for me.
Pokea testimony in Jesus name.
I receive it.
Unganisha mikono yako, mpe Yesu glory sio ya kawaida.
Hallelujah.
Number five. When they see your financial yoke is around to be broken. Wakati wanaona kwa anga ya kwamba nira yako ya kufanikiwa kipesa, nira ya kipesa ambao walikufunga iko karibu kuvunjika, they will send a legion to you to confuse you, to make sure ya kwamba they strengthen the yoke of financial bondage. Wanatuma legioni. Na ndio unaonanga kuna watu hapa wanapatanga pesa lakini hawajui zinaendanga wapi. Amen.
Amen.
Na kuna watu hapa wakipata 10,000 saa hii, lazima mtu angonjeke mahali wampeleke hospitali kesho. Maana legioni inatumwa wakati inaona ya kwamba uko karibu kutoka kwa umaskini. Inasema ni sawa umepata pesa, lakini wacha tuingize matatizo. Leo nimekuja kutangazia watu 7 ya kwamba financial yoke is breaking.
Aha. Hallelujah.
Nira ambao walikufunga usipate hela, ukiinua mikono na upige makelele yasiyo ya kawaida, hiyo neema inakuangukia.
Aha. Hallelujah. Yeah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi tena zaidi. Number 6, when the enemy sees that your victory is non-negotiable. Negotiable. Wakati adui anaona ya kwamba ile ushindi iko karibu kuja kwako, it is not bargainable. Anapima. Unajua ulimwengu wa kiroho si kama ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kiroho wanajua nini kiko karibu kutendeka kwako kesho. Wachawi wanajua, warogi wanajua, wapiga ramli wanajua. Ulimwengu wa kiroho hakuna kitu kimefichika. Wakati Yesu alikuwa anakuja kuzaliwa akiwa mtoto mdogo, manabii wa ukweli waliona na manabii wa uongo walijua. Maandiko inasema mamajusi waliona nyota, wachawi waliona nyota, na walijua atakuja kuwa mfalme. Kwa hivyo ulimwengu wa kiroho unaonekana kesho. Ninakuombea Bwana akufungue macho, hata wewe uone wewe ni nani kesho.
Hallelujah. Amen. Ah.
Na ndio mwimbaji aliimba wimbo mzuri, naiona kesho, kesho,
Kesho iliyojawa na mema.
naiona kesho.
Kesho.
Na kuombea uone kesho yako. Kesho yako si kama leo.
Aha.
Leo hauna pesa, kesho uko na pesa.
Amen. Hallelujah.
Nasema kesho yako si kama leo.
Aha. Aha.
Leo umetoka kwa kaboma koko na shida.
Aha.
Kesho wewe ndio utakuwa unasaidia society.
Hallelujah.
Wewe ndio utakuwa unasaidia community.
Hallelujah.
Nasema kesho yako, kesho yako, kesho yako.
Hallelujah. Aha. Aha.
Nasema kesho yako.
Amen.
Leo hii unaweza Kuwa umeomba kasukari, umeomba kachumvi, wanakujua kama mtu wa kukopa, wanakujua kama mtu wa kulialia.
Aha. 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 Aha.
Lakini kesho, nasema kesho, nasema kesho yako, kesho, inua mikono yako, teremsha neema.
Kesho. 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 Ninateremsha neema.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
Kwa hivyo when they see your tomorrow, your victory is guaranteed. They will send a legion to you. Kama vile walikuwa wamejua ya kwamba huyu mtu atakuwa mhubiri, kwa hivyo wakamtumia legioni. Mimi nakutangazia kwa upako wa mafuta ya kwamba kesho yako ni nzuri kuliko leo.
Aha. Hallelujah.
Kesho yako anza kujiona ukiendesha magari.
Hallelujah.
Kesho yako anza kujiona unajenga manyumba.
Amen.
Nasema kesho yako anza kujiona ukikopesha.
Aha.
Unaweza ukajitabiria kesho yako. Na kila mtu huwa anaona ana uwezo wa kushika.
Hallelujah. Aha.
Kama umeniona nikisimama hapa, una uwezo wa kuninguza.
Aha.
Maana kila mtu huwa anaona ana uwezo wa kushika.
Hallelujah. Aha. Hallelujah.
Ona kesho yako mtoto, kesho yako ambayo utaokoa nyumba ya kwenu.
Aha. Amen.
Anything you can see, you can have it.
Hallelujah.
Receive the grace to see tomorrow.
I receive it.
Unganisha mikono yako, pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen. Number 7. Why do they send legion to you? Number 7. When your promotion has been announced in heaven. Wakati wanakuja kurealize ya kwamba kuinuliwa kwako kumetangazwa mbinguni. Kuinuliwa kwako kumetangazwa. Wakisense ya kwamba kuinuliwa kwako kumetangazwa, kuna neema inaitangwa neema ya kuinua.
Amen. Hallelujah.
Neema ya kuinua ikiachiliwa kwako, ujuangi vile unainuka, hauunderstandingi vile unapenya, hauunderstandingi vile unabarikiwa.
Amen. Aha. Aha.
Naombea watu 12 katika hii madhabahu wakamate roho ya kuinuka, wainuke kimaisha, wainuke kielimu, wainuke kihuduma.
Aha. I receive it. Amen. Aha. Hallelujah.
Naomba mbingu itangaze kuinuka kwako.
Aha.
I prophesy to somebody here.
Aha.
May heaven announce your promotion.
Hallelujah.
Take it in Jesus' name.
I receive.
Hallelujah to the Lamb of God.
Amen.
So when they see your promotion has been announced in heaven, they will release spirit of legion. Many enemies will come together. They will say, attack him before he sees that victory. Shika yeye mateka. Shika yeye mateka. Angaisha yeye kabla hiyo gari haijakuja. Angaisha yeye kabla hiyo harusi haijakuja. Angaisha yeye kabla huduma haijainuka. Angaisha. Finyilieni yeye. Wakati ilisemekana ya kwamba Musa alienda kutangaza wana wa Israeli waachiliwe, Farao alisema waongezewe kazi. Ongezea wao kazi. Waongezee, wafanye sasa mara 4. Why? Kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba promotion imetangazwa.
Aha.
Leo nitakusikia maroho yote yaliyoamua kukushika mateka.
Aha.
Maana wanajua 2021 hii kipengele ya mwaka ambayo imesalia kuanzia leo, walijua ya kwamba Mungu atakutembelea, na ndio maana wamekufinyilia kutoka Januari na kuambia siku ya leo mnawachana.
Hallelujah. Aha. Yes. Aha. Aha. Aha.
Sema tunawachana.
Tunawachana.
Unganisha mikono yako, mpe Yesu glory.
Hallelujah.
Number 8, when you have just won a major victory. Wanatumanga legioni wakati ambao umepata ushindi. Na kwa hivyo testimony zote za ushindi katika Biblia huwa zimepewa guidance ya kwamba unapotoa ushuhuda wa ushindi, toa na sadaka.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Wakati unatoa testimony, Bwana amenionekania, kabla hujasema hivyo, gusa madhabahu na sadaka.
Hallelujah.
Maana kama hautafanya hivyo, wataungana pamoja na wapige wewe tena.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Ukiombewa kuna, you know, there are blessing and there are special blessing. There is healing and special healing.
Amen.
There are miracles and special miracles.
Aha.
Amen.
Amen.
Kwa mfano, Uombee mtu alikuwa anaumwa na njicho, anasikia ka uchungu huku ndani, uombee apone. That is a miracle. Lakini uombee mtu mwingine naye hajawahi ona kutoka azaliwe, alafu hiyo njicho ifunguke. That is a special miracle.
Hallelujah.
Am
Amen. Hallelujah.
I talking to somebody?
Yes.
Uombee mtu ambaye ako na problem, anaumwa na hapa hapa inaitangwa ndee, sijui ndee. Aka kanaitwaje? Si ndewa. Inaitwa ndewa. Hata sasa wewe huyu ndio ajui kabisa. Inaitwaje? Eh? Ha? Inaitwaje? Wewe ndio uliniambia uko university. Inaitwaje? Aka hamjui vile kanaitwa? Ndewa. Wemeye mune kana ndo ange mazindo tulomena hiyo. Okay. Sasa mtu akiumwa na hapa umuombee apone. Na mtu mwingine akuja ambaye hajawahi sikia. Hii hapa is a miracle. Lakini kufungua mtu masikio ambayo hajawahi ongea, that one is a special. Naombea watu 12 wakamate special miracle.
I receive.
Special blessing.
Ninaikamata.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Nateremsha special miracle.
Nateremusha special miracle.
Special blessing.
Special blessing.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of
Kama uko tayari kukamata, sema nimeikamata hiyo. In Jesus' name.
nimeikamata hiyo. In Jesus' name.
So when you have a major victory in a certain place, in certain area, they will dispatch legion to attack you. Na ndio maana unaonanga watu wengi baada ya kuona ushindi mkubwa, kile kinafuata ni matatizo. Tumoja aseme amina. Mtu ana experience a major breakthrough, anajua kabisa wa Mungu ametenda. Kesho yake unakutana naye akilia. Maana shetani alipiga hodi kwa nyumba yake. Maana there was a major victory. So they released a legion. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba kila ushindi utaenda kupata, utainulia madhabahu hiyo ushindi.
Aha. Aha. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
Number nine, number nine, number nine. When there is a prophetic declaration over your life, a legion is released. Wakati mtumishi wa Mungu anatoa a special prophecy to your life, a special, I mean, a brigade of demons is sent to you. Wakati mtumishi wa Mungu anatangaza unabii, anakuunganisha na prophecy. Kama hautakuwa careful, na pia utolee hiyo prophecy yako dhabihu ama sadaka, ama uitolee vow, uambie Mungu hii ikikuja kutimia nami nitafanya hii, watatuma legioni. Na ndiyo maana hapo ndipo pako na hatari ya kutolea mtu unabii mtu asiye tayari. Usitabirie mtu asiye tayari. Na kama utatumiwa na Mungu, mwambie Mungu nitume tu kwa wale wako tayari.
Amen.
Maana watu wengine hawako tayari kwa unabii. Kwa hivyo ukimtolea unabii, unafanya kulete attack kwa maisha yake. Maana hajui jinsi ya kutumia unabii. Na ndio Paulo anamwambia Timotheo, tumia maneno ya kiunabii niliyoyaachilia kwako kupigana vita.
Hallelujah.
Maana wakati Paulo alitoa unabii kwa Timotheo, legioni ilikuja. Kwa hivyo Paulo anamwambia Timotheo, sasa maana legioni imekuja, tumia yale maneno kupigana vita. So prophecy can, unajua prophecy imereveal kile Mungu amepanga kwako. Kwa hivyo kwa sababu hawakuwa wanajua, they will attack you. So mtumishi wa Mungu akikunenea prophecy, the next thing, seal the prophecy on the altar. Tumoja aseme amina.
Amina.
Kama hautafanya hivyo, watatuma jeshi. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Watatuma jeshi ikapate kukamata ile anga yako. Na leo nasikia kufungua watu wengi sana ambao walitolewa unabii na mashetani yakawa attack.
Amen. Aha.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Na ndio unaonanga, unasikianga watu wakisema Nimeenda kwa watu wengi, kwa wahubiri wengi, wananiambia the same. Lakini haijawahi tendeka. Unakuja kwa mtumishi wa Mungu anakuambia, naona biashara yako, naona ukienda ng'ambo. Ah, unafikiri huyo anaongea mchezo. Unaenda mwingine ambao hajui huyu, anakuambia lakini naona ukienda ng'ambo. Amen. Ah, unafikiri huyu ni mchezo.
Amen.
Unaenda kwa mwingine ako mbali na huko. Anakuambia lakini nasikia Mungu akikwambia unaenda ng'ambo. Hey, unajaribu kuconnect. Wa kwanza hajua, hao wote hawajuani. How comes wamesema the same lakini sijaenda. Naona ukiolewa, naona ukioa, naona ukifanikiwa. Unabii unatolewa mpaka sasa umefika mahali umejua kabisa ni Mungu ameongea, lakini huoni ikitendeka. Kwa sababu gani? Ilipotajwa legioni iliachiliwa. Wakati unasikia prophecy inaachiliwa kwako, ikamatie kwa madhabahu. Maana ukiikamatia kwa madhabahu hawataiona tena.
Aha.
Ninatangazia watu wako hapa ambao kulitolewa unabii kwa maisha yao ya kwamba kila mtumishi wa Bwana alisema kitakuja kutimia, na hiyo legioni ambayo ilitumwa nasema inakamatwa.
Aha. Yes. Aha. Amen. Aha.
Sema ikamatwe.
Hallelujah. Ikamata.
Sema achilieni unabii wangu saa hii.
Achilieni unabii wangu.
Fanya fanya namna hii. Sema achilia neno la kiunabii.
Achilia neno la kiunabii.
Kila roho ya legioni.
Kila roho ya legion.
Fanya fanya hivi. Sema achilia roho ya unabii.
Achilia roho ya unabii.
In the name of.
Jesus.
Unganisha mikono yako, mpe Yesu glory.
Hallelujah.
Number 10, number 10. When you are beginning to tell your enemy enough is enough. Wakati unafika kiwango ya kuanza kuambia adui yako, mimi nimechoka na hautawezana na mimi. Mimi nimechoka round hii na nimeamua nitafunga hii shida ikwishe. Nitatoa dhabihu hii shida ikwishe. Nitaenda kuombewa hii shida ikwishe. Wakati unaanza kuonyesha shetani hivyo, ndio huwa anasema muongezee mapepo ingine 20 ndio asiinue kichwa hapa. So when you are around to tell the enemy enough is enough, I mustn't drive my car. Unajua nimeenda pale nje sasa, pale nje kuna magari nyingi imepakiwa hapo. Na kama uko na gari umekingishwa unakuja nayo. Unasukumana hapa ndani kabisa mpaka siingie. Unaona vile zimeingia pale?
Aha. Amen.
Si, magari imeanza kukuja.
Amen.
Hiyo kwetu ni magari, wewe hujui hizo ni ndege ziko hapo.
Hallelujah.
Ah!
Amen.
Ndukatiae kindu natha kisulu natha wikamio natha ni motorbike ndukatiae ukaa nayo tukothaitha Ngai nacio ba ni atia ukaa nacio.
Hallelujah. Amen.
Ah, nimeangalia pale nje nikasema hiyo magari yake Mungu inuliwa. Kuna siku hii kanisa ungeona hata baiskeli mbovu, lakini watu wako na vitu vinanguruma.
Hallelujah. Aha. Aha.
Unaweza ukaangalia ukaona mahali kuna baraka.
Aha.
Ah! Am I talking to somebody?
Hallelujah. Yes.
Unajua juzi nilifurahia sana. Juzi tulikuwa na Sunday service hapa. Watu wa pikipiki walikuja pale nje. Nikasikia wakiongea. Hai, mayacha kanisa usu. Hai, pandu iwea. Tukuite andu tukanoa.
Amen.
Twakuwa andu mamota mana mukuye mathi moka ingi. Mokito cia nawe angi. Macia we kanisa usu tukuite andu tukanoa.
Amen. Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Na wale mko na magari, nyinyi mmekuja na magari hapa, usitoange haraka haraka, unangulumisha kidogo, unangulumisha, unangulumisha bure tu ya kusumbua watu akili. Rum, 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 rum. Unazima tena kidogo. Unaangalia huko nyuma na hakuna kitu unaangalia, unasunguka sunguka huko hivi uonyeshe watu hii ni yako.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unazunguka huku unaangalia side mirror kidogo, unapindua tu kidogo, unagusa tena tena. Grung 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 grung. Unarudi kanisani kama kuna kitu umeenda kuchukua na hakuna kitu unakuja kuchukua, unaangalia tu hapa tena unarudi tena grung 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 grung.
I love that.
Na kama una funguo uko, kama gari yako inakuanga ya ufunguo, hiyo funguo usiwekange kwa kipochi ama kwa mfuko, tembeanga nayo umeshika hivi.
Hallelujah.
Na ukisikia huko kwa masikio kuna onyeo onyeo, fanya fanya hivi tu, majirani yako waone uko na funguo. Mungu akikuinua usiwahi jishusha. Ni asiati Ngai akukilia ndukaithesie. Ngai akukilia ndukaithesie.
Amen.
Na wale mko na ngali mkianza kuingia Territory ya Kings Love City sasa ni kule Ndibuni na kule secondary school ama primary school, unapiga hazard
Hallelujah.
zote hivi.
Amen.
Special person coming to the church.
Hallelujah.
Yeah.
Yeah.
Yo.
Si ndo kusema.
Sema nateremsha neema.
Nateremsha neema.
Sema my Father, my God, nibariki na kitu kinanguruma.
My Father, my God. Nibariki na kitu kinaguruma.
Wewe hujui kuna utamu wa kitu. Si unakalianga hata pikipiki unasikia utamu fulani. Unasikia kuna utamu wa kitu kinanguruma. Na kuna neema ya kuwa na vitu vinaitwa vitu vya chuma. Neema. Ah, pande hii neema, sema neema.
Neema.
Pande hii sema neema. Kuna neema ya kuwa na vitu vya chuma. Ninakuombea neema ya kuwa na vitu vya chuma ikupende.
Amen.
Nasema kamata hiyo neema.
Ninakamata.
Nasema kamata neema.
Ninakamata.
So when you are telling enemy enough is enough, kwa kanisa maisha inabadilika. Kwa nyumba maisha inabadilika.
Amen. Hallelujah.
Kwa anga yangu maisha inabadilika.
Aha.
The enemy is enough is enough.
Aha.
Mimi siwezi kuendelea kukaa bila pesa.
Aha.
Liwe na liwalo na liwalo na liwe.
Amen.
Kuna kitu kitatendeka, pesa ikuje.
Aha. Ah.
Naomba ukuwe na kichwa ngumu kwa maadui zako.
Hallelujah.
Kuwa kichwa ngumu kwa maadui zako.
Aha.
Nasema kuwa kichwa ngumu kwa maadui zako.
Yes.
Sema nimechoka na matatizo mimi.
Nimechoka na matatizo mimi.
Teremsha neema ya kusonga mbele.
Ninateremsha neema.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus.
Number 11, number 11, number 11. Kumbuka naongea why do they release legion to attack you? Number 11. When you are determined to turn your scars to stars.
Hallelujah.
When you are determined to turn your scars to stars. Wakati umeamua hicho kitu kilikuaibisha kukibadilisha kikuwe nyota yako.
Amen.
Wakati umeamua kubadilisha hiyo majeraha uko nayo ikuwe nyota. Amen. Hakuna kitu kizuri kama wala watu walikuona ukiwa chini uamue the same same people watakuona ukiwa juu.
Amen.
Hiyo inaitangwa grace to change your scars to stars.
Hallelujah.
Scars ni maume mamu alakola wabo yeitau. Amen.
Amen.
Na ninaombea wala watu mumeumizwa mioyo yenu. Umeumizwa na watu, watu wamewanenea, watu wamewasimanga, mmesikia kuumia ndani yenu. May God give you a testimony.
Hallelujah.
May God give you a testimony.
Amen.
Ninaomba huyo mtu ulienda kumkopa kitu na alafu akaenda akikusambaza. Akaenda akisambaza anakopanga sukari. Naomba Mungu akubariki.
Amen.
Umkopeshe. Hiyo ndio inaitwa changing scar to stars.
Hallelujah. Hallelujah. Ha.
Huyo mtu ulienda kumwomba msaada, akatembea dunia moja akiongea, dunia yote akiongea. I pray may God change your scars to stars.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Kwa hivyo wakati adui ameona ya kwamba umeamua kubadilisha your scars to stars, anatuma legioni. And I'm telling you, and I pray for somebody here. Wewe ambao umeumizwa na watu, umeinukiwa na watu, watu walikuroga wakakuweka chini.
Aha. Aha.
May God change your scars to stars.
Hallelujah.
Na kuombea siku ya leo.
Aha.
Kuna Mungu huwa anainua.
Aha.
Kuna Mungu huwa anabariki.
Yes.
Na uzuri wa Mungu anapokuja kubariki, haulizangi watu opinioni zao.
Aha. Aha.
Wakati Mungu anakuja kuinua mtu, haulizangi mtu mnaongeaje kuhusu yule.
Aha. Aha.
May God come and bless somebody here.
Hallelujah.
Kama uko tayari, teremsha neema.
Ninateremsha neema.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
Number 11, number 12. When your turning point is near, wakati uko karibu anga yako kubadilika, wanatuma legion. When your turning point, kuna mahali huwa unafika mbingu inakubali. Kuna mahali huwa unafika tu, hakuna kitu utafanya extra, lakini mbingu inafunguka.
Amen.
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 Kuna mahali tu, not your efforts, hakuna bidii yako, lakini unafika tu mahali unasikia wow, sasa mimi sio yule nilikuwa jana, anga imebadilika.
Hallelujah. Amen.
So when they see your turning point is near, they will deploy legion to confuse you.
Mm-hmm.
I pray in the name of Jesus.
Aha.
Mawafilisi ambao walikuwa wanakusumbua hawatakusumbua tena.
Aha.
Wamisri ambao ulikuwa unawaona hautawaona tena.
Aha.
Nasema unapenya.
Aha.
Kama unaamini sema mimi ndio huyo.
Mimi ndio huyo.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Number 13, when they see your harvest is ripe. Wakati wanaona ya kwamba umekuwa kuna kazi ulikuwa umefanya kwa Mungu sana na sasa matunda uko karibu kuyapata. Amen.
Amen.
Na ndio huwa ninaambia watu hata kwa huduma. Hata ukiona ukifanya kazi ya Mungu na uone matunda, wewe endelea kufanya. Kuna siku matunda itasimama.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna wakati matunda itasimama.
Aha.
Hey, hey.
Amen.
Are you here somebody?
Yes.
Kuna wakati matunda itasimama.
Aha.
Kuna siku ya kupanda, kuna siku ya kupalilia, kuna siku ya kuweka maji, kuna siku ya kutoa magugu, kuna siku ya kungojea ikomae, kuna siku ya kukausha ile mbegu.
Aha. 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 Aha.
Ah!
Amen.
Am I talking to somebody somewhere?
Yes.
Hata ukiona unafanya kazi ya Mungu na hakuna matunda, endelea kuifanya zaidi.
Amen.
Kwa hivyo wakati wanaona ya kwamba umekuwa ukifanya kazi na sasa ni wakati wa kutuzwa, ni wakati wa matunda, hapo ndipo watakutumia legioni.
Aha.
Ndio kama ni baraka zilikuwa zinakuja, siende kwa magonjwa, siende hospitali, siende kwa makesi, na hiyo ndio tumekataa.
Aha. Aha. Amen.
Ah!
Hallelujah.
Sijui ni wangapi wanakataa matunda yao kwenda hospitali.
Mimi hapa.
Sioni mikono yao vizuri hapa. Wacha niangalie hapa mikono.
Yangu iko chini.
Wangapi wanakataa matunda yao isiende hospitali, isiende kwa makesi, isiende kwa mashida?
Mimi hapa. Mimi hapa.
Aya, kamata hiyo neema.
Ninakamata.
Kamata hiyo neema. In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Ninakamata. Jesus. Hallelujah.
Na ninaombea watu ambao wamekuwa wakitumikia Mungu kwa roho yao yote, ya kwamba wakati wa kulipwa ni saa hii.
Amen.
Matunda yako utalipwa saa hii.
Aha.
Your harvest is ripe.
Hallelujah.
Na kuna watu zaidi ya 15 wakiondoka katika hii madhabahu watakutana na baraka za Bwana, watakutana na neema ya Bwana, watakutana na ushindi wa Bwana.
Aha. Aha. Hallelujah. Aha. Aha.
Bwana atawapamba na baraka, Bwana atawapamba na miujiza.
Hallelujah. Aha.
Kung'ang'ana imefika mwisho leo, kusumbuka imefika mwisho leo, pesa kidogo kidogo imefika mwisho leo.
Hallelujah. Aha. Hallelujah.
Kutana na malipo ya baraka.
Aha.
Ukiinua mikono yako na ushike hiyo ni yako, pokea. In the name of.
Ninapokea Jesus.
Kuna siku ya kupanda na kuna siku ya kubarikiwa.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka.
Aha.
Na wakati wanapima wanaona ya kwamba you are around to celebrate, they deploy mashetani nyingi. Wanatuma wachawi wengi sana wanakuja kuzunguka kwako, ama watu wengi wanakulaani safari moja, ndio wa confuse anga yako. Na ndio huwa ninaambia mtu hivi, ukianza kusikia unabarikiwa, karibiana na madhabahu sana, karibiana na kazi ya Mungu sana, karibiana na kanisa sana, karibiana na mtumishi wa Mungu sana.
Amen.
Sababu wanatumanga, wakianza kuona system yako inabadilika, kabiashara kameongeza pesa. Amen.
Amen.
Nyumba yako kumeanza kuwa na neema, neema, neema fulani.
Aha.
Mzee wako ameanza kuinuliwa, mke wako ameanza kuinuliwa. Wanakuwekenga roho kwanza ya kukutenganisha na mhubiri. Amen.
Amen.
Unaanza kuja church late. Wakati haukuwa na pesa ulikuwa unakuja mapema. Wakati umepata pesa unakuja late. Unalukaluka sometimes, unaweza luka hiyo ingine tu Sunday ingine usikuje na usikii kitu. Wanajaribu kukutoa tu ndio wakuattack. Amen.
Amen.
Mungu akikubariki ongeza masaa ya kumtafuta.
Amen.
Ah.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mungu akikuinua jipendekeza kwake sana.
Aha.
Chukua tu jukumu tungine twa kufanya kanisani.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Ah, am I talking to somebody here?
Yes.
Inua mikono yako sema, Bwana nibariki nikutumikie
Bwana nibariki nikutumikie katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanangojea baraka zao leo?
Niko hapa nateremusha Jesus.
Teremusha in the name of Hallelujah.
Amen.
Number 14. When they see the power prolonging your problem is around to be buried permanently. Wakati wanaona ya kwamba ile Nguvu ambayo ilikuwa inaongezea mashida yako iko karibu kuzikwa na iondoke kabisa. Sasa wanatuma legioni. Tumoja aseme amina.
Amina.
Number 15, when they see you are around to cross your Red Sea. Kuna kitu inaitangwa Red Sea kwa kila maisha ya kila mtu. Na ukimaliza kuivuka ndio unaingianga level ingine. Amen. Na kuna watu bado wako behind the Red Sea. Na leo lazima wapasue Red Sea.
Hallelujah.
Nasema leo lazima wapasue Red Sea.
Aha.
Kwa hivyo wanapoona ya kwamba umekaribia kuvuka Red Sea, hapo ndipo Farao na jeshi lake huwa wanatumwa wanakufuata.
Aha. Aha.
Lakini nashukuru Mungu wa majeshi.
Hallelujah.
Maana Mungu alimwambia Musa, ambia watu wawache kulia, inua fimbo yako, piga hiyo Red Sea.
Aha. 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 Aha.
Maji ikarudiana, ikawabeba wote.
Hallelujah. Aha.
Nasema wa Misri ambao nawaona leo hautawaona tena.
Aha. Hallelujah.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
So if they see, when they see you are around to cross your Red Sea, that is the time watatuma legioni. Lakini Mungu abarikiwe kwa sababu siku ya leo unapenya katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema unapenya katika jina la Yesu.
Amen.
Nataka nisome only one scripture alafu tuingie kwa maombi. Ni Psalms 35 verse 1 to 28. Utatusomea hapo, nafikiri ilikuwa imesomwa tu scripture mbili lakini nitataka nisome hapo. Na kabla hajasoma hapo ni Psalms 35 verse 1 to 28. Kabla hajasoma hapo nisome Psalms chapter 3 verse 1 to 2. Inasema hivi, Oh Lord, I have so many enemies, so many against me, so many saying God will not rescue me. I have so many. Hiyo ndio inaitwa legion. Tumoja aseme amina.
Amina.
Wewe ungekuwa unapambana na adui moja ungekuwa mbali sana. Lakini kwa sababu ya wingi wao ndio wamekuzuia. Tumoja aseme amina.
Amina.
Ungekuwa tu unapigana na adui moja ungekuwa ushapenya. Lakini kwa sababu ya kupigana na wachawi 50, wachawi 70, hiyo ndio imekuletea kisirani. Thank God siku ya leo neema imeshuka.
Hallelujah.
Sijasikia amina nzuri hapo.
Amen.
Nasema neema imeachiliwa.
Amen.
Sema my Father, my God, watawanye maadui zangu.
My Father, my God, watawanye maadui zangu.
Na ndio Daudi aliomba maombi very very powerful. Psalm 68 verse 1. Wewe tu katalia mahali nimekuweka. Inasema, rise up, O Lord, and scatter your enemy. Let those who hate you run for their lives. Blow them away like smoke. Melt them like wax in fire. Let the wicked perish in the presence of God. Tumoja aseme amina.
Amina.
Na kuombea Psalm 68 verse 1. Hiyo ikuwe ni memory verse yako leo.
Hallelujah.
Nasema hiyo iwe ni memory verse yako leo.
Amen.
Nataka useme na nguvu. Sema, rise up God, O Lord, and scatter your enemies.
Rise up, God, oh Lord, and scatter your enemies.
Let those who hate you run for their lives.
Let those who hate me run for their life.
Blow them away like smoke.
Blow them away like smoke.
Melt them like wax in fire.
Melt them like wax in fire.
Let the wicked perish before the Lord.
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 In the name of Yeshua Messiah.
In the name of Yeshua.
Ah!
Hallelujah.
Sema fire.
Fire.
Erabakusakayandaraba. Ukiondoka hapa, let me talk to you. Ukiondoka hapa unapasua anga pia.
Amen.
Amina, hiyo ni kidogo sana leo.
Amen.
Nasema ukiondoka hapa unapasua anga pia.
Amen.
Watakuangalia hawatakuona tena.
Aha.
Watakutafuta mahali walikuacha hawatakuona tena.
Hallelujah.
Kuna neema imetanguliza ibada ya leo. Na hiyo neema imetupeleka mahali pengine.
Aha. Hallelujah.
Watarusha mishale hawatakuona tena.
Aha.
Watajaribu kulaani, watakuta wao ndio wanajilaani.
Aha.
Watakuinukia wakuta wanajiinukia.
Aha.
Watachimba kaburi wataingia wenyewe.
Hallelujah.
Ah!
Ah.
Sema fire!
Fire.
Sema fire!
Fire.
Psalms 35 verse 1 all the way to 28. Twende.
Ee Mwenyezi Mungu, uwapige hao wanaonipiga,
Mwenyezi Mungu, piga Hao wanaonipinga, oppose those who oppose me. Aha.
Uwashambulie hao wanaonishambulia.
Shambulia, shambulia, shambulia wanao nishambulia, si anaye, wanao wengi wanaonishambulia. Wapinge wale wananipinga na shambulia wanaonishambulia. Nimetumwa na Bwana nitangaze hiyo scripture imetimia kwa maisha yako leo.
Aha.
Nasema hiyo scripture imetimia katika maisha yako leo.
Aha.
By the grace and by the anointing upon my life, I hereby approve Psalms 35 verse 1 and 2 to manifest in your life right now.
Aha. Aha. Hallelujah.
Ah!
Ah.
Sema Jesus.
Jesus.
Wapige wanaonipiga. Aha.
Utoe ngao yako na kingio lako.
Toa ngao yako na nini?
Utoe ngao yako na kingio lako.
Aha.
Uinuke, uinuke uje ukanisaidie.
Uinuke Bwana, maana hawa wanaonipiga ni wengi. Uinuke Bwana, ukuje kunisaidia. Once again, by the grace and by the anointing upon my life, I hereby approve that scripture to manifest in your life. Ya kwamba Bwana anainuka siku ya leo na anakuja kukusaidia kuwakomesha waliokuwa wanataka kukomesha na kuambia maisha yanaenda kuwa bora zaidi kuanzia leo.
Hallelujah. Aha. Hallelujah. Aha. Yeah.
Maisha yanaenda kuwa matamu zaidi kuanzia leo.
Aha.
Maana Bwana anainuka kuwakomesha waliokuwa wanataka kukomesha.
Aha. Hallelujah.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri. Endelea.
Chukua mkuki na sima yako dhidi ya wanaonifuatia.
Kumbe kuna wale ambao wanatufuata. Kumbe kuna wale ambao tukimake a step wanatufuata, wanaitangwa monitoring spirits. Wanakuja kuangalia unataka kufanya nini, wanakamata, wanakufuata. Anasema hivi, chukua mkuki uangamize wanaonifuata.
Aha. Aha.
Nimetumwa na Bwana nitangaze ya kwamba wanaokufuata ndio wakufanyie jambo mbaya, watakutana na mkuki wa Jehova.
Aha. Aha. Hallelujah.
Kama unaamini sema Jesus.
Jesus.
Chukua mkuki uwakabili wanaonifuata. Endelea.
Niambie mimi kwamba utaniokoa.
Alafu Bwana sema na mimi nihakikishe. Bwana nihakikishe. Hey, there is prayer and there is confirmation.
Aha.
Unaweza ukaomba lakini kuna kuhakikishwa.
Aha.
Daudi anaomba, anamwambia Mungu nihakikishe.
Hallelujah.
Nihakikishe ya kwamba nitafaulu.
Aha.
Nihakikishe ya kwamba nitapenya.
Hallelujah.
Nihakikishe ya kwamba nitaendelea.
Amen.
Bwana nihakikishe ya kwamba nitafanikiwa.
Hallelujah.
Bwana toa hakikisho ya kwamba nitaoa.
Aha.
Bwana toa hakikisho ya kwamba nitasoma.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Ah.
Pokea hiyo neema.
Ninapokea.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Anamwambia Bwana nihakikishie. Fanya kitendo cha kuhakikisha.
Amen.
Zungumza nami.
Amen.
Nihakikishe ya kwamba hapa nimeweka biashara nitapenya.
Aha.
Nitolee hakikisho ya kwamba mahubiri yangu sio ya kawaida, ya kwamba upako wangu sio wa kawaida, ya kwamba kipawa changu sio cha kawaida.
Aha. Aha. Ndio.
Nitolee hakikisho.
Yeah.
Sijui ni wangapi wanaweza kuomba ombi kama hilo.
Niko hapa.
Sema Bwana nihakikishie ufanisi wangu.
Bwana nihakikishie ufanisi wangu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Bwana nihakikishie kwamba utaniokoa. Unajua Mungu akikuhakikisha unanga wasiwasi, akikupatia hakikisho, akwambia don't mind my daughter, very soon your life will change. Akikuhakikishia ni hivyo.
Hallelujah.
That is all.
Amen.
May God give you a confirmation.
Hallelujah.
By the anointing and by the grace of God upon my life, I confirm the support of God upon your life.
Aha. Hallelujah.
I confirm the support of God upon your life.
Amen.
Ah!
Ah.
Wanaoinuka na kuteremsha neema wapokee.
Nateremsha neema.
Nasema wanaoinuka na kuteremsha neema wapokee.
Nateremsha neema.
In the name of
Jesus.
I hereby Decree and declare God is confirming his support.
Amen.
Na hakuna kitu kizuri kama hiyo. Mungu akikupatia support, no matter how many are fighting you, hawatakuweza.
Hallelujah.
Hawatakuweza.
Amen.
Hawatakuweza.
Amen.
Wataenda kona yote ya dunia, watapata uko na neema.
Aha. Hallelujah.
Sema neema.
Neema.
Endelea. Aha.
Waone haya na kuaibika.
Na wale ambao walikuwa wameungana pamoja, Bwana usisahau kuwaibisha. Bwana nipatie testimony ya kuwaibisha. Waniona tu nikipita tu wafunge macho.
Amen. Ah.
Waona nikiinuliwa wafunge macho.
Aha.
Bwana waibishe ambao walikuwa wamenitumia legioni.
Aha.
Nasema Bwana anaenda kuwaibisha.
Hallelujah.
Kama uko tayari sema Bwana itendeke hivyo.
Bwana itendeke hivyo.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Endelea.
Hao wanaonyemelea maisha yangu
Na wanaonyemelea maisha yangu,
warudishwe nyuma kwa aibu.
Bwana wasukume warudi.
Malabuza.
Wale ambao wananyemelea destiny yangu, wananyemelea baraka zangu, wananyemelea huduma yangu, Bwana warudishe nyuma.
Aha.
Sioni wewe ukiwa tayari leo.
Niko tayari.
Nasema Bwana warudishe nyuma wale walikuwa wanataka kukurudisha nyuma, wale ambao walikuwa wanataka uende chini, Bwana waweke chini.
Aha. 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 Hallelujah.
Those who are refusing to give you rest, may they rest in peace.
Hallelujah.
I said those who are refusing to give you a rest, may they rest in peace.
Aha. Hallelujah. Ah.
May they rest in pieces.
Amen.
Pokea neema katika jina la Yesu.
Ninapokea.
Endelea.
Warudishwe nyuma kwa aibu.
Warudishe nyuma kwa aibu
Hao wanaozua mabaya dhidi yangu
wale ambao wanazua mabaya dhidi yangu,
wawe kama makapi yapeperushwayo na upepo,
na wakuwe kama makapi yanayopeperushwa na upepo,
wakikimbizwa na malaika wa Mwenyezi Mungu.
na wakimbizwe na malaika wa Jehova.
Njia yao iwe na giza na utelezi,
Na wanapokimbizwa na huyo malaika wa Bwana, njia yao iwekwe utelezi.
wakifukuzwa malaika wakifukuzwa
Wateleze, wateleze,
Ah.
bakazakayala bakata. Wanapokimbizwa na malaika, na hiyo njia mbele yao iwekwe utelezi, wateleze.
Aha. Aha.
Ayayayayayaya.
Aha.
Inua mikono yako, sema my Father, my God, njia za maadui zangu ziwekwe utelezi, wateleze, waanguke na wakimbizwe na malaika wa Bwana.
My Father, my God. Njia za maadui wangu siweke, wateleze, waanguke na wakimbizwe na malaika wa Bwana.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Think about that scenario. Wanapigwa na malaika, wanatandikwa na malaika, alafu njia yao iko na utelezi. Masemba ni tuwe mulaika, makuni tuwe mulaika, nenzi ala masembete nayo yitendelia. Methiukia bano mundi zena waona ngali kwa miti, mathiukite na saizi matandikitwe. Nundu wa utuma legioni kwaku.
Hallelujah. Amen.
Nataka useme fire iliyo na thunderstorm ndani yake.
Fire!
Inatendeka. Sema tena.
Fire!
Sema tena mara ya tatu.
Fire!
In the name of.
Jesus.
Endelea. Aha.
Maana walinitegea mitego bila sababu.
Si mtego, waliniwekea mitego. Inaitwa legioni. Si mtego. Wewe ungekuwa tu ni mtego moja uliwekewa, ungekuwa ushaenda. Ungekuwa mbali sana. Lakini uliwekewa mitego. Kama ingekuwa ni kamtego kamoja, ungekuwa uling'ang'ana nayo. Hiyo maombi ya asubuhi saa 9, kesha wapi, fasting, ungekuwa ushajifungua. Lakini kwa sababu ni mitego.
Aha.
Sema mitego yao.
Mitego yao walioniwekea mitego, wanaswe na hiyo mitego.
Walioniwekea mitego wanaswe na hiyo mitego. Kama unaamini sema fire.
Fire.
Endelea.
Walinichimbia shimo bila kisa chochote,
Walinichimbia shimo bila kisa chochote,
maangamizi yawapate wao kwa ghafla.
na maangamizi wapate. Sema leo ninaomba walionichimbia shimo maangamizi wapate.
Leo ninaomba walionichimbia shimo maangamizi wapate.
Ukiona mtu aombi hiyo maombi, ujue huyo ndiye legioni na amekamatwa.
Aha.
Angalia jirani yako, mwambie wewe sijaona ukiomba.
Wewe sijaona ukiomba.
Inawezekana kuwa wewe ni legioni.
Inawezekana kuwa
Sema maangamizi iwapate walionichimbia shimo.
maangamizi iwapate walionichimbia shimo.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Endelea brother.
Maangamizi yawapate wao kwa ghafla, wanaswe katika mtego wao wenyewe,
Aha. Na wanaswe katika mitego yao wenyewe,
watumbukie humo na kuangamia.
na watumbukie kwa hiyo mashimo na waangamie.
Hapo mimi nitafurahi
Na hapo ndipo mimi nitacheza wimbo wa kusherekea, wimbo wa kufurahia.
kwa sababu Mwenyezi Mungu nitashangilia.
Hapo ndipo nitashikwa na bashasha na nderemo nitakapowaona oyayayayaya waliokuwa wamenitumia legioni wameingia kwa shimo.
Aha. Aha. Aha.
Hapo ndipo nitacheza wimbo wangu mpya.
Aha.
Hapo ndipo nitacheza wimbo.
Aha.
Ah, la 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 la.
Ah. La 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 la.
Yeah, la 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 la.
Lelelele.
Yeah.
Yeah.
Am I talking to somebody here?
Yes.
Hapo ndipo nitafurahia.
Aha.
Inaitwa Psalm 35 verse 1 all the way to 28.
Aha. Hallelujah.
Watakapotumbukia kwa ile shimo, hapo ndipo nitasherekea, hapo ndipo nitafurahia.
Aha. Hallelujah. Aha.
Siku hiyo nitakula kakwota, kakilo ya nyama, nitaenda nichome kanyama na niende nikaangusha peke yangu, maana nitakuwa nikisherekea.
Aha. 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 Hallelujah.
Tafadhali ukinipata pale usione kama nimerukwa na kichwa.
Aha. Aha.
Nilikuwa kwa ibada ya Legion na mashetani yalitolewa na nikaona maangamizi ya maadui zangu, na sasa ni kusherekea.
Hallelujah. Aha. Kusherekea.
Ah!
Furahia.
Ah!
Furahia.
Ah!
Furahia.
Haleluya!
Amen.
Wadugu, mkiona nikibadilisha kutembea sio kitu ingine.
Aha.
Nimesikia mbali imetendeka kwa maadui.
Hallelujah.
Ah!
Hallelujah.
Mtoto wa mama huyu.
Aha.
Inua mikono yako, sema Bwana waangamize walionifuata, waliochimba shimo, walionitegea mitego.
Bwana waangamize walionifuata, waliochimba shimo, walionitegea.
Nitafurahia kuona maangamizi yao.
Nitafurahia kuona maangamizi.
Kama unaamini sema rrrr. Pigia Yesu makofi mazuri. Endelea.
Maangamizi yawapate wao kwa ghafla.
Aha.
Hapo mimi nitafurahi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
I will rejoice there because of the Lord.
Nitashangilia kwa kuwa yeye ameniokoa.
Nitashangilia. Ah, wale hawashangilii amuko kwa ibada leo. Nasema wale hamshangilii, msiojua kupiga nderemo na shangwe.
Aha.
Hey! Hapo ndipo nitashangilia.
Nitamwambia Mwenyezi Mungu.
Aha.
Nitamwambia Mwenyezi Mungu, Mungu kwa moyo wangu wote, wewe ee Mwenyezi Mungu, hakuna aliye kama wewe.
Aha. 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 Endelea.
Wewe waokoa wanyonge makuchani mwa wenye nguvu.
Bwana uliniokoa, uliona nikiwa mnyonge, uliniona nikiwa siwezani nao, uliwajua walikuwa 70 na mimi nilikuwa peke yangu. Tena wao wako na pesa, waliniinulia madhabahu na mimi sina kitu. Bwana ulinijali. Naomba Mungu akujali siku ya leo.
Haleluya.
Next Sunday ukiona nimepiga magoti ninalia, wachana na mimi.
Aha.
Ninajua mahali Mungu amenitoa.
Haleluya.
Ukiona ninagaragara kwa sakafu, tafadhali usinishike.
Aha. Haleluya.
Ninamlilia Mwenyezi Mungu aliyeniokoa kwa unyonge wangu, aliyeniona sikuwa na nguvu na akashuka akanitetea.
Aha. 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 Haleluya.
Nimetumwa na Bwana nitangazie mtu hapa.
Aha.
Hapa ulipo Bwana analeta msaada.
Haleluya.
Hapa ulipo Bwana analeta neema.
Haleluya.
Siku ya leo la jioni mnaachana.
Amen.
Kama unaamini pigia Yesu vigelegele.
Haleluya.
Yeah. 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 Hallelujah.
Amen.
Next Sunday ukiona ninagaragara hapa sasa kuabudu nikimwambia Mungu asante, Wachana na mimi. Mimi ndio najua Mungu amenitoa wapi.
Amen.
Mimi ndio najua.
Hallelujah.
Ukiona nikiingia gari yangu na machozi inatoka, mimi ndio najua nimetoka wapi.
Aha. Amen.
Mimi ndio najua safari za miaka 7.
Aha.
Ukiingia kwa matatu miaka 7 kila wiki unatoka Nairobi unakuja hapa.
Aha. Aha. Hallelujah.
Oh, mimi ndio najua hiyo.
Aha.
Wewe huenda hujui hiyo.
Aha.
Ukiona nikiwa na kapikipiki kangu alafu machozi inatoka, mimi ndio ninajua kutoka Siandani kuja hapa na mguu ni nini.
Aha. Hallelujah. Aha.
Mimi ndio najua kutoka Mtito Andei kufika hapa.
Aha.
Mimi ndio najua gharama ya kutoka Muthesia. Mimi ndio najua gharama ya kutoka Ndunguni.
Hallelujah. Aha.
Ah!
Ah.
Hello somebody.
Hello.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody here?
Yes.
Anasema maana uliniokoa kwa udhaifu, kwa unyonge wangu. Endelea.
Maskini na fukara mikononi mwa wanyang'anyi.
Na mimi nilifanywa maskini na nikanyang'anywa. Uliniokoa mimi maskini katikati ya wanyang'anyi. Shakalaba. Bwana abadilishe story yako leo.
Amen.
Nasema Bwana akubadilishie story.
Amen.
Tunamtumikia Mungu ambaye anaweza kubadilisha story ya mtu.
Hallelujah.
Na haulizi opinion ya wamama wale wengine.
Amen.
Mungu akitaka kuja kwako haulizi wamama ati nikuje kwa huyu, anakuja mwenyewe.
Aha. Hallelujah.
Mungu akitaka kukuinua atakuja kwako direct.
Aha. Amen.
Hata kama uko na watchman, hata uliza watchman, ataingia direct kwa nyumba yako na kuombea katika hii neema.
Aha. Aha. Aha.
Mungu akuonekanie, Mungu akusaidie, Mungu akushike mkono, Mungu akuje akubadilishie anga.
Hallelujah. Amen. Aha.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah. Hallelujah.
Endelea.
Mashahidi wakorofi wanajitokeza,
Aha. Na mashahidi wakorofi waliotoa ushahidi kinyume na mimi, ambao sikuwa nimefanya chochote. Mashahidi wakorofi
wanajitokeza, wananiuliza mambo nisiyoyajua,
wanajitokeza, wananiwekelea, wananisemea mambo nisiyoyajua,
wananilipa mema yangu kwa mabaya.
alafu wananilipa mema niliyowafanyia kwa mabaya.
Nami binafsi nimebaki katika ukiwa.
Nami binafsi nimebaki katika ukiwa.
Mimi nilivaa magunia kuonyesha huzuni.
Mimi nimevaa matambara kuonyesha umaskini wangu, kuonyesha huzuni. Aha.
Nilijitesa kwa kujinyima chakula.
Endelea.
Nilisali nikiwa nimeinamisha kichwa, kana kwamba namlilia rafiki au ndugu yangu.
Aha. Endelea.
Nilikwenda huko na huko kwa huzuni, kama mtu anayeomboleza kifo cha mama yake.
Aha. Endelea.
Lakini mimi nilipoanguka, walikusanyika kunisimanga, walikusanyika pamoja dhidi yangu.
Aha. Endelea. Aha.
Watu nisiowajua walinirarua bila kukoma.
Endelea. Hiyo inaitwa legioni. Mashahidi wa uongo, watu ambao unawafanyia mema wanakulipa kwa ubaya, watu ambao unapokuja kuomba Mungu wanakusema na huko unakuja kuomba Mungu wao. Am I talking to somebody?
Yes.
Unajua kuna watu wanapitia shida nyingi sana kwa kuja hii church peke yake tu, just to come to this church, just to associate with yourself with King's Love Ministry. Watu wanainuka, wanakuongea. Anasema Mungu, nilienda kuomba, nilivaa mangunia ndio nitafute uso wako, lakini mashahidi wa uongo wakaniwekea, wakatunga vitu vya uongo kinyume nami. Wacha nikuambie, kila machozi uliyoimwaga hapa unalipwa leo na Jehova.
Amen.
Nasema machozi yote umewahi piga magoti hapa ukamlilia Bwana.
Aha.
Anasema niliinamisha kichwa changu nikutafute.
Aha.
Magoti ambayo ulipiga katika hii madhabahu, mbingu za Bwana zikukumbuke.
Aha. Hallelujah.
Nasema magoti uliopiga katika hii madhabahu, ibada ambazo umekuja hapa, la njaa kutoka Monday to Sunday,
Aha. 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 Ah.
Pokea kujibiwa na Jehova.
Ninapokea.
Wanaoinua mikono, maisha imebadilika.
Amen.
In the name of Endelea.
Jesus. Watu nisiowajua Walinirarua bila kukoma, wala hakuna aliyewazuia.
Aha. Aha. Endelea.
Watu ambao huwadhihaki vilema walinisagia meno yao kwa chuki.
Aha. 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 Endelea.
Ee Mwenyezi Mungu, utazame tu mpaka lini?
Aha. Aha. Aha.
Ee Mungu, utatazama tu mpaka lini?
Aha. Mhm. Oh yes.
Uniokoe kutoka mashambulio yao, uyaokoe maisha yangu na simba hao.
Aha. Endelea. Endelea. Ehe.
Hapo nitakushukuru kati ya kusanyiko kubwa la watu, nitakutukuza kati ya jumuiya kubwa ya watu.
Aha. Oh yes. Rabakoza. Yes.
Usiwaache adui yao wabaya wanisimange, au wanichukiao bure, wafurahie mateso yangu.
Aha. Aha. Endelea. Yes, Lord.
Maneno wasemayo si ya amani,
Yes. Aha.
wanazua maneno ya ila dhidi ya wananchi watulivu, wananishtaki kwa sauti.
Endelea. Endelea. Aha.
Haya haya, tumeona wenyewe ulioyatenda, lakini wewe Mwenyezi Mungu waona jambo hilo, usinyamaze.
Aha. Endelea. Endelea. Yes. Aha. Bwana usinyamaze.
Ewe Mwenyezi Mungu, usikae mbali nami.
Ngai wakwa ndukakilie. Ngai wakwa ndukakilie. Umunthe Yehova ndukakilie. Umunthe Mwĩai ndukakilie. Meke ya sindu so ibindune wanafanyia vitu vyao kwa giza. Hata watu nisio wajua wananisema. Hata watu ambao sijawahi kutana na wao. Anasema hivyo Daudi. Anasema hata watu sijawahi waona wananiinukia, wananisema. Hata watu mimi siwajui, hatujawahi kutana, wamekuwa mahadui zangu. Mungu usinyamaze. Naomba Mungu leo aongee.
Amen.
Oh, katika jina la Yesu.
Amen.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God, usinyamaze leo.
Usinyamaze leo. Na ndio maana leo nataka tumtolee Mungu sadaka.
Aha.
Sadaka ya kumwambia Bwana, my Father, my God, usinyamaze.
Amen.
Ni sadaka ya kuinua sauti kwa madhabahu.
Aha.
Ni sadaka ya mtu ambaye amevunjika vunjika. Ni sadaka ya kilio kwa madhabahu.
Aha. Aha.
Uko hapa ama unanitazama?
Aha.
Sadaka tunaoenda kuwekelea kwa madhabahu ni sadaka ya machungu, sadaka ya kumwambia Bwana, utanyamaza mpaka lini?
Aha. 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 Aha.
Ninaleta sadaka ya kuongea kwa madhabahu.
Aha.
Haleluya!
Amen.
Unganisha mikono yako, mpe Yesu glory.
Hallelujah.
Sadaka tunazozitoa kwa madhabahu leo ni sadaka ya kumuuliza Mungu, until when? Until when, God? Kwani utaongea lini? Kwani uoni? Uoni miaka inasonga? Uoni maisha vile? Until when? Sadaka zinazongusa madhabahu leo ni sadaka ya kumwambia my Father, my God, speak. Speak.
Amen.
Do something today.
Amen.
Fanya kitendo leo. Na ninakuambia tukigusa hii madhabahu, kuna mtu story yake inabadilika.
Hallelujah. Aha.
Maana Mungu ataongea.
Hallelujah. Amen.
Daudi akamuuliza Mungu, utanyamaza mpaka lini?
Aha.
Am I talking to somebody?
Yes.
Until when? Until when? Wataendelea kunichekelea mpaka lini? Mmoja aseme amen.
Amina.
Wataendelea kuniinukia mpaka lini? Utatenda kitendo lini? Na ninaposongea katika madhabahu siku ya leo, ninamuita Mungu wa majeshi.
Aha.
Baba, zungumuza.
Amen.
Ninajua kuna Mungu ataongea leo.
Amen.
Ninajua kuna mtu anaondoka kwa hii mlango na mtu mwingine anatazama mbali, ataangalia maisha yakute imebadilika.
Amen.
Maana kuna Mungu mbinguni, na akiamua kuongea ataongea.
Aha. Aha.
Na kama amenyamaza, tutamchochea kwa madhabahu. Na tutaomba hiyo ombi ya Psalms 35 verse 1 to 28.
Amen. Aha.
Utanyamaza mpaka lini?
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Pokea neema ya kupenya kwa anga.
Ninaipokea.
Anasema pokea neema ya kujibiwa na Bwana katika jina la Yesu.
Ninapokea. Amen.
God bless you so much, our viewers.
Popote ambao unanitazama, uko hapo na hujaokoka, sema Bwana Yesu. Kila mtu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Uko hapa, uko kwa mtandao na hujaokoka. Kila mtu inua mkono wako juu, mkono mwingine weka kwa kifua chako. Kama uko hapa na hujaokoka ama kwa mtandao, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mchana wa siku ya leo, nimesikia ujumbe wa leo na nimeupenda na ninakukaribisha katika maisha yangu.
Mchana wa siku ya leo, nimesikia ujumbe wa leo na nimeupenda na kukaribisha katika maisha.
Yesu ukatawale.
Yesu ukatawale.
Nisamehe dhambi na makosa.
Samehe dhambi na makosa.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Leo nimeokoka.
Leo nimeokoka.
Bwana Yesu, become Lord and Savior of my life.
Bwana Yesu, become Lord and Savior of my life.
From today I'm born again.
From today I'm born again.
In Jesus name.
In Jesus name.
Aya, inua mikono yako miwili. Sema Bwana Yesu, ninapotoa sadaka yangu kwa madhabahu na kutuma kwa M-Pesa, hii ni sadaka ya kuchochea madhabahu ya kwamba Bwana utakwenda kuzungumza na roho ya legioni, mashetani ya legioni yanaenda kuteketea katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninapotoa sadaka yangu na kutuma kwa M-Pesa, hii ni sadaka ya kuchochea ya kwamba Bwana utakwenda na roho ya legioni, mashetani ya legioni yanaenda kuteketea Katika jina la Yesu.
Asante Jehova, maana imetendeka.
Asante Jehova, maana imetendeka.
In Jesus name.
In Jesus name.
Unganisha mikono yako, mpe Yesu glory nzuri tunapoondoka kwa mitandao. God bless you so much. Namba hiyo ya simu, tumia hiyo namba na Mungu atakubariki. Amen and amen.
Amen.
4 hadi tarehe 6 Juni, Ijumaa mikutano ikianza saa 6 mchana, Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi na Jumapili ibada zitang'oa nanga saa 2:30 asubuhi. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mtumishi wa Mungu Apostle Meshack Kiilu kupitia nambari 0723 365 099, 0723 365 099. Nyote mwakaribishwa. Apostle Meshack Kiilu pamoja na kanisa la King's Love Ministry Kathekani Mtito Andei wanakualika kwa Operation Crush Spirit of Legion, 3 Days of Major Healing and Deliverance kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 6 mwezi Juni mwaka huu 2021. Apostle Meshack Kiilu atakusaidia kufunguliwa kutoka kwa roho zinazosababisha magonjwa yasiyopona, kutopenya kimaisha, ndoto mbaya, kukataliwa, vifungo vya kiuchawi, kutofaulu na kuhangaika. Katika mkutano huu utapata kufunguliwa na kuunganishwa na anga ya baraka zako. Vile vile utapata vitabu maarufu vilivyoandikwa na Apostle Meshack Kiilu kama vile Your Deliverance is Today, Breaking Powers of Witchcraft, Characters That Carry Anointing na kitabu kipya kabisa Seven Evil Altars You Must Break. Kumbuka, mkutano huu wa Operation Crush Spirit of Legion utaanza tarehe 4 hadi tarehe 6 Juni, Ijumaa mikutano ikianza saa 6 mchana, Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi na Jumapili ibada zitang'oa nanga saa 2:30 asubuhi. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mtumishi wa Mungu Apostle Meshack Kiilu kupitia nambari 0723 365 099, 0723 365 099. Nyote mwakaribishwa. You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching.